Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda?
Ndugu yangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninao ujumbe mfupi ambao ninataka nikutie moyo muda huu. Zaburi ya 147 mstari wa 3 inasema, Mungu anawaponya waliovunjika moyo na kuwatibu au kuwaganga majeraha yao. Mpendwa, maombi huwa yanaponya majeraha ya ndani kabisa ya moyo. Sikuwahi kuelewa mwanadamu huwa anavunjikaje moyo mpaka siku moja nilipopata matatizo katika huduma. Siku hiyo moyo wangu uliraruliwa, moyo wangu ulivunjwa vunjwa. Sikuwahi kuwaza maishani mwangu kwamba kitu kama hiki kinaweza kikanitokea. Nalikumbuka neno moja Mtakatifu Paulo asema, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Kwa kuwa kama vile mateso ya Kristo yanavyozidi kwetu, vivyo hivyo faraja yetu inazidi kwa njia ya Kristo. Yamkini Mungu alikuwa akinipitisha katika mapito yale nijue namna mioyo inavyovunjika. Ashukuriwe Mungu anayetufariji katika maisha yetu ya kila siku. Wanadamu tumejawa na majanga yanayotuvunja mioyo kila leo. Ndugu mmoja akanisimulia jinsi ambavyo alikuwa amempa moyo mwanaume ambaye alitegemea angemuoa kwa 100%. Mwisho wa siku mwanaume yule ikaja kugundulika kwamba ana wanawake zaidi ya 7 na wawili kati yao tayari walishabeba mimba zake. Ndugu huyu ananisimulia jinsi moyo wake ulivyovunjika. Hakuna namna ambavyo kuna mtu aliyeweza kumfariji. Baba na mama yake hawakuweza kumfariji. Wiki 2 hawezi kula wala kunywa, hawezi kwenda kazini, hawezi kutoka nje, kwani moyo wake ulikuwa umejeruhiwa vibaya mno. Hakuna rafiki ambaye aliweza kumsaidia, lakini Mungu akainua mtu wa kusema naye, naye akaingia katika maombi ya kufunga, na Mungu akauganga moyo wake na akarudi kufanya majukumu yake ya kila siku kama kawaida. Ndugu yangu, tunaye Mungu anayetujali na kutupenda sana, hata kama tunakuwa katika nyakati ngumu za giza za namna gani, Mungu yeye anatupenda. Moyo uliovunjika kwa siku moja tu ni zaidi ya kuwa na siku mbaya au msimu mzima katika mwaka mzima. Baadhi yetu huwa tunatamani Mungu huyo, baadhi yetu huwa tunadhani Mungu huwa hayuko nasi tunapopita katika mapito kama haya. Nikuhakikishie ndugu yangu, Mungu yuko karibu sana na wewe. Mungu yuko karibu na wewe katika kipindi hiki ambacho umevunjika moyo. Kuvunjika moyo kwaweza kusababishwa na vitu vingi sana. Moyo wako unapovunjika ndio wakati ambao imani yako hutikiswa, pasipo kujali imani yako ilikuwaje, na ndio wakati ambao utahoji kila kitu ulichokuwa ukikiamini kama ni kweli au la. Pamoja na kwamba kuvunjika moyo kwaweza kusababishwa na vitu mbalimbali, lakini dalili zake na dawa yake hakika huwa ni moja. Bwana Yesu anasema amekuja kwa ajili ya kazi hiyo, amekuja kuwaponya waliovunjika moyo. Anasema Roho wa Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Mpendwa ndugu yangu, ikiwa umevunjika moyo kwa sababu ya jambo lolote, ikiwa unalia kwa sababu ya jambo lolote, ikiwa umekosa fedha, uchumi wako umeshuka, uchumi wako umeyumba kwa sababu ya biashara zako haziendi vizuri, yuko Mungu ambaye yuko tayari kukusaidia na kukuganga moyo. Yuko tayari Mungu kukuganga moyo. Nafsi yako ambayo imepondeka sana, Mungu yuko tayari kukuganga. Ndugu yangu, je, umechelewa kuolewa? Je, umechelewa kuoa? Umeachwa na mume wako? Mke wako amekukimbia kwa sababu umeishiwa?
Mtu uliyemtegemea kuoe au umuoe amekukimbia dakika za mwisho? Umeumizwa sana kwenye mapenzi kiasi cha kuvunjika moyo na wanaume wote duniani? Je, ofisini kwako viongozi wako wamekuwa wakikusumbua kwa namna yote ile? Bosi wako amekunyima fursa mbalimbali? Je, mashamba yako hayatoi mazao ipasavyo kama ulivyokuwa umetegemea? Ni msiba gani ndugu yangu ambao umekuvunja moyo wako? Msiba gani unakuuliza ewe mpendo wangu? Yesu alikuja kwa ajili yako. Mtunga mithali anasema, roho ya mtu itastahimili udhaifu wake, bali roho iliyovunjika ni nani awezaye kustahimili? Ndugu yangu, hakika hakuna mwanadamu anayeweza kustahimili mbele ya moyo wa mwanadamu uliovunjika. Ni Roho Mtakatifu peke yake aweza kukufariji. Unataka nini zaidi ya mwana Mungu? Unataka nini zaidi mpendo wangu? Maombi yaweza kukuponya. Bwana Yesu asema, ombeni lolote kwa jina langu nami nitafanya. Ndugu yangu, maombi yanaweza kukuponya. Kama umevunjika moyo na unatamani niombe pamoja nawe, hebu wasiliana nami kupitia namba 0758 44 38 73, 0758 44 38 73. Usiache kusubscribe kama umebarikiwa na ujumbe huu. Mungu wangu aliye hai akubariki.